Niaje my guys, ni Fiesto. So leo Sifuna ako Kakamega. Sifuna, Babu Owino, Onyonka, Kibagendi, Orengo, nimesema Babu, Babu and the rest. Mazi wako Kakamega. So we are witnessing something we have never witnessed. It's not the official opposition, but senator. Hebu tusikize vile alikuwa alisema jana kwa parliament. This is what he said.
Speaker, as you're aware, we'll be visiting the Sugar Belt this weekend. Kakamega, to be specific. Anyone who thinks they can block me from Kakamega is welcome to try. And the Minister for Internal Security, the Honorable Murkomen. By the way, that individual called Murkomen is still on the Senate WhatsApp group because he's a former senator. So all of those things we are saying, and in fact I've taken advantage of that. Yesterday I saw him saying that he did not, or he was not aware that we were going to Kitengela. I have sent the notification for the Kakamega rally that we have made to the OCPD of Kakamega to his WhatsApp number, and I'm going to send it to the Senate WhatsApp group so, because he reads our messages there, although he's not a senator, so that he cannot come and tell the country tomorrow that he was not aware that we are going to have a meeting. Honorable Speaker, all those people who are involved in these things should be brought to book. Even in Kitengela, Honorable Speaker, we lost a life needlessly. We lost a life because of police action, not because that there was something wrong that we were doing. The last hypocrisy that I want to point out is that this statement is being sought by the same person who was accusing politicians of orchestrating violence on themselves. Shame on you, Senator Cherargei.
Meanwhile, there is this another individual ni I think is the deputy governor anaitwa Savula. Hebu sikia huyu Nongwe vile anasema.
Wewe Uhuru, kama wewe ni mwanaume enough, kuja Kakamega Saturday, we'll face you mundu ku mundu. Sisi hatujali, wewe ni retired president, we are going to deal with you squarely. Wacha Ruto afanye kazi. Pana jificha mbele ya watoto wadogo, sijui Sifuna, sijui nani, sijui nani. Wewe Uhuru mwenyewe kuja mbele, kuja kwa hiyo rally. Hujasaidia Waluhya chochote, wachana na William Samoei Ruto asaidie Waluhya kuanzia hapa West Kabras.
Hebu sasa tusikize James Orengo. This is what James Orengo said yesterday.
And this thing is huge.
Tsunami.
It's a tsunami. It is unstoppable. No force on earth is going to stand on our way. So rest assured that with their machinations, this meeting is going to take place, just like they tried in Kitengela, but the meeting went on. So they are going to continue to be huge, and the forces that be better be prepared for this huge movement of the people, by the people, for the people.
Sasa kuna madam mwingine hapa alikuwa ananichekesha vibaya sana. Anaitwa, I think anaitwa Sarah. Sarah or something like that. Hebu sikiza Sarah.
Enda ukulane na hao wanaume wenzako huko. Umenona matako, bado unakulana na hao wenzako huko. Eti unakuja kupinga Sifuna Nairobi. Wacha nikuambie. Ni hii kasia inaitwa Wetangula. Wetangula, nilikwambia toa jam. Toa jam, wachana uwanja, sisi wenyewe tutembee. We mwenyewe Bungoma imekushinda, unakuja kuanza kupinga kupanga maneno ya Kakamega. Hii kasia ingine inaitwa Barasa Fernandes. Kaa UDA, achana na sisi tufanye mkutano wetu roho safi. Hakuna kitu sahi utatuambia.
Alafu
Na kama unataka tukuje na viboko Kakamega tukunyoroshe Barasa.
kuna mzee mwingine, I don't know his name, but the guy had a very interesting story. The guy was saying that Sifuna is not a person. So Sifuna is not a Luhya. So Sifuna is an idea. Listen.
Sifuna is not a Luhya. Because Sifuna is not a person. I think Kenyans sometimes miss these things very well. Even people who have been to school, even people who have read history. Sifuna is an idea. And not once has Sifuna tried to be a Luhya leader. He has never tried. Sifuna first as a person is a national politician, is a national leader. Not merely because he's SG of ODM, Not merely because he's a senator in Nairobi and not in Bungoma. No. Sifuna's politics has been national and not local.
Alafu sasa Boda Boda Association ya Kakamega wameapa that they are going to defend Sifuna come sun come rain. Sikiza vile Boda Boda Associations walisema.
Tunakaribisha mtoto wetu Edwin Sifuna Jumamosi kuja hapa Kakamega ili afanye mkutano wake wa amani na amalize kwa amani. Tunaomba yule mtu ambaye amesimamia hiyo mpango atafute sisi bodaboda viongozi, tukae atupe mpango ni wapi tutaanzia na ni wapi tunapeleka huyo mheshimiwa ili afanye nini, aendeshe mkutano wake, na sisi wenyewe tutakuwa tu security. Asumbukani ya kwamba anaenda kuchukua askari. Sisi wenyewe tutajitolea kuwa security ya kuchunga mtoto wetu ili afanye mkutano kwa njia ya amani, tena amalize kwa njia ya amani. Kwa hivyo Sifuna, karibu Ingo, ili uweze kuambia watu jambo ambalo uko nalo, sisi tuko nyuma yako kama bodaboda wa Kakamega. Yale ambayo ilifanyika Kitengela, kama sisi tulisikia vibaya sana na hata tukashutumu hiyo kitendo, kwa sababu mtu ana uhuru wa kufanya mkutano mahali popote. Huwezi kuzuia mtu kufanya mkutano. So mtu ana uhuru wa kufanya mkutano mahali popote. Na hiyo tumeshutumu hiyo kitendo, ni kibaya sana. Serikali muangalie hiyo maneno na muweze kuchunga mikutano ya wanasiasa upande wote.
And the funny thing I saw, so niliona the official Linda Mwananchi truck ikiwa attacked, but it was vandalized in, I think it was on the way to Kakamega, somewhere in Kisumu. Acha tuone.
Wewe waambie bana, kuna jamaa anasema tumepostpone, hata wamepostpone.
Wamepostpone nini? Sisi ndio Sifuna.
Ushenzi yeye. Hey.
Kagongo. Anyway, sisi ndio Sifuna, tunaelekea Kakamega saa hii. Adios.